Kumekucha wanangu, mgawanyiko ama mambo ambayo aliweza kusema Baba Levo kwenye mitandao kwamba asilimia 50 ya wimbo wa Power aliandikiwa Mbosso na Diamond Platnumz, masuala ambayo yaliweza kuandikwa na, lakini yalipofika basi imeonekana kwamba Diamond Platnumz ameamua kujibu moja kwa moja masuala haya akisema, Official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe. Hivi anamwambia Baba Levo kwamba anataka kukaa mbali naye kwa sababu ya barabara anayoitunga yeye Baba Levo, maana unafanya nahisi kama ajenda, kama kuna ajenda nisiyojua unanitengenezea. Hivi anamweleza Baba Levo kwamba anahisi kwamba ana ajenda, yani official Baba Levo anamtafutia Diamond Platnumz ajenda. Kisha akamtag pale Mbosso na kusema una haki ya kutopendezwa na kuchukia na kureact kwa namna yoyote ile unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili mara moja, si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Akaendelea kwa kusema na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Basi inaonekana kwamba Diamond Platnumz kwamba anaona kama Mbosso na Baba Levo wana ajenda ambayo wanaweza kumtungia ili kuweza kupita na kivuli chake kwenye career yake. Akaja kwenye part 2, mwanzo ameweza kutengeneza series hasa kwenye season 2 ya post aliyoposti official Diamond Platnumz anasema kwamba Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonyesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye, na ndiyo maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikamwambia ndugu yangu, analazimisha nikupunguze, unalazimisha nikupunguze unless otherwise. Ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi? Hili ni swala linaweza kumpelekea Mbosso, baada ya Mbosso kusema kwamba anafaa kumwambia Baba Levo aache mambo ambayo anamwambia Mbosso kwa userious, na kwamba akasisitiza na kusema kwa userious Mbosso alimwambia Diamond Platnumz. Aya, kwenye part 2 ama episode ya pili katika season 2 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila anasema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani mnapendaga kujitafutishaga bifu ushuzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyochukia Wasafi. Jamani, moto hii, moto hii bwana, ameamua kutoa yote ya moyoni kwenye season 3 episode 1 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema hivi: kwenye maelezo yako una force kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonea wivu? Wewe wivu wa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu na kuona nitoboa vipi duniani nikae kitako kukupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sere nchini. Hilo swali anampelekea kwenye Mbosso, kijana wetu Mbosso. Hey, je, Sere uliandika peke yako? Kumbe hata Sere Mbosso hakuiandika mwenyewe, alisaidiwa hapa kwa asilimia 50 nadhani pia. Uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Kwenye episode 2 ya season 3 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema hivi: hodari, nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, assalam, ulikuwa wapi? Yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takribani asilimia 90 ya nyimbo hizo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda kwa asilimia 20.
Kumbe hit zake zote zote zile zote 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 ambazo mnazijua nyinyi, 90% kaandikiwa Mbosso na Diamond Platnumz. Jamani, huyu Lukuga, upepo wa Tanzania, anasema mwenyewe kwamba yeye kaandika 90% ya nyimbo hizi ambazo nimekutajia. Akasema kwamba kama anijaribu sana kwa kiwango kidogo ni 20%. Jamani, hapo kuna mambo. Ila takribani nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Viitikio, verses, shetani amepita, michezesho, na kadhalika, zilihiti kila kona. Wapi ushanisikia nikijisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio umeniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mimi ndiye nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizonishiriki kwangu. Jamani, mimi nilijua naanzaje huu wimbo, nilidhani kwamba Mbosso kamwandikia Diamond Platnumz kwa sababu ya mishairi ambayo iko pale ndani, lakini inaonekana basi Lukuga anasema kwamba yeye ameandika 90% ya nyimbo za Mbosso. Jamani, hapa kwenye season 4 episode 1 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema hivi: umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000. Kumbe Mbosso alikuwa anadaiwa shilingi 323,000 na shilingi 250. Hehe. Hata nimekosea jamani. Kumbe alikuwa anadaiwa milioni 323,250,000. Hizi kwamba alikuwa amerekodi Lukuga ya kukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huu ni mchango wangu kwako, kaanzishe maisha, kaanzie maisha. Then unasema na kuongea na kuonea wivu, kisa kitu gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwangu kwa kuwa zitakuwa na msaada kimataifa, kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Yeah. Kwanza hili swala la milioni 300 bwana limenigusa sana, limenigusa. Yaani unajua shilingi milioni 300 bwana, hizi hela ndefu hizi, kumbe kakopeshwa kisha kaachiwa. Nasubiri kuona majibu ya Mbosso huko. Haya basi, kwenye episode 2 ya season 4 ya majibu wa Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema hivi: au wivu wa nini? Labda power ambao kila anayeposti anaposti kipande changu. As a matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo Wasafi? Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri, na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No. Nikakusaidia kutengeneza chorus na hit na kuingiza sauti hapa kwa video. Tunakubali kwamba ulimsaidia kutengeneza chorus, baba, hatujakataa. Haya basi, tunakuja kwenye season 5 episode 1 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso. Anasema hivi: umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanya vizuri. Leo kaseme na kuonea wivu, yani ulikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere yani kwa hit ipi labda unayofikiri wewe ilo hit kuliko Kombosava, Wa Inama, Babalao, Number 1, Jeje, African Beauty na kadhalika. Episode 2 ya season 5 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso anasema hivi: achana na mabongo, achana na mabongo flavor ya kina Mbagala, Ukimwona, Zuena, Sikomi yenye maviews ya mpaka milioni 70 kule YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy etc. Yani ni kuone wivu kwa kipi labda ambacho mie na kitamani kwako? Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na kuwajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana, eh? Jifunze kuijua dunia na watu wake. Jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Kumbe walisemaga Aslay kaondoka na kitabu cha Yamoto. Sisi tulijua kwamba Mbosso ndo kaondoka na kitabu cha Yamoto. Hey, jamani bwana. Haya basi, acha tuingie kwenye season 6 episode 1 ya majibu ya Diamond Platnumz kwa Mbosso. Anasema hivi, picha inaanza hivi. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyeisaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu, then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ilhali mimi ndio nawasaidiaga wao. Jamani basi. Episode nadhani hii ndio itakuwa ya mwisho basi. Kwa kuwa hii ndio episode ya mwisho nadhani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na amuaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Jamani, toboa toboa basi. Jamani basi hata mpaka mate yameniisha, lakini kuna siri nzito hapa tunaweza kuzipata, lakini usiende mbali basi ndugu yangu, basi tunataka kuona mambo atakavyozidi kutoka toka hapo. Sijui kama kaka yetu Mbosso atajibu, hatujui kama kaka yetu Rayvanny atajibu, hatujui nani atajibu, lakini wakati wowote ule majibu yanaweza katokea wakati wote. Usikae mbali na mimi nikupe umbea wa mtaani. Basi usisahau kusubscribe na kulike channel yangu ili nikupe umbea wa mtaa pindi umbea.